Oya, mimi ndo nishafika kwa ule maza mwanangu, si uhakika napenda kulala na wafanyakazi.
Uhakika yani hapo wewe chekecha kabisa kwa hiyo mazo uhakika mimi nakujua mimi.
Kwa cha muhimu tu nifanye navyojua nilale naye chumba kimoja.
Yaani tafuta visababu kusema yani kwa mfano unasikia majini au nini. Yaani tafuta visababu ambavyo hata yeye mwenyewe.
Oh, anakuja. Oh, anakuja hapo.
Basi leo utalala hapa kwa leo. Mimi nipo chumbani. Jisikie nyumbani eh? Feel at home. Usiku mwema eh? Unaweza kutumia mto huu au mto huu. Haya, usiku mwema.
Hums a worn out beat. Moonlight paints the field so wide, but you're not walking by my side. Every mile, every sign.
Nini? Unataka? Mbona hujalala mpaka sasa hivi? Una nini? Kitu gani? Wezi. Vitu vya kishirikina vitu. Mbona kwangu hamna ushirikina? Basi kama kuna shida ungeingia ulale huko mdogo wangu. Teseke, ungeingia ulale huko. Hamna shida, ni leo tu, sijui imekuwaje leo. Ungeingia ulale sawa eh? Haya.
Mbona unaenda huko?
Si leo huko kuna shida?
Mbona uko sebuleni?
Hebu sebuleni. Wewe ni mwoga tu kwa mada shida.
Ah.
Hebu mimi nimepazoea. Jisikie huru eh?
Ah, sawa.
Huko hamna shida.
Hums a worn out beat. Moonlight paints the field so wide, but you're not walking by my side. Every mile, every sign. Moonlight paints the field so wide, but you're not walking by my side. Every mile, every
Nini shida usiku saa 8 sasa hivi?
Huwezi amini na chumbani ndo yale yale yani. Yaani nikikaa si vinanifuata au tulale wote.
Hmm?
Au kama haiwezekani kulala wote, wewe ndo ulale na mimi.
Unasema?
Au kama haiwezekani wewe kulala na mimi, mimi ndo nilale na wewe.
Hivyo una akili? Mimi nalingana na wewe. Una akili? Umekuja kufanya kazi, umekuja kulala na mimi.
Nilichogundua vinakuogopa wewe hizo nani malolo vina.
Huku ndio chizi. Tulale wote. Hem, toka. Toka kalale huko. Toka toka pa kulala. Kumbe wewe chizi wewe.
Au sikia. Wewe pumzika tu hapa chini hapo ngame nijiegeshe kinoma.
Mhaini mmoja wewe.
Yes, ebana, ili poli kama mnavyoliona, kama mnalikumbuka, kuna ni shoot ya tx dullah ile. Ya alikuwa ni tour guide, yani kama anatuelekeza vitu kibao ilikuwa sasa siku tuna shoot kuna Masai mmoja tulikutana naye humu ndani. Sasa huyo Masai ni shabiki yangu sana. Anikubali sana, cha ajabu hana smartphone. Ana kisimu kidogo tu hivi cha tochi, lakini ni shabiki yangu ananikubali sana. Ikabidi atumie kisimu chake cha tochi hicho hicho kupigia picha na rekodi video, mpaka nikawa nashangaa sasa unapata quality kweli kwenye hichi kisimu.
Storage.
Storage inasumbua.
Anatuua Umasai.
Si wa huyu rafiki yangu nawapenda sana.
Sawa sawa. Rekodi video. Warekodi video.
Wapi?
Kameramani ashike bana.
Kasha rekodi.
Tuwagaidi.
Kono.
Okay.
Kwa hiyo leo hizo utaipost wapi?
Inaonekana.
Yes, noma sana bana, noma sana.
Eh,
Tuko Monduli.
Video kali, quality ya kutosha.
eh,
Yeah, we good. Nimekutana na mwanangu Masai hapa.
Tuko Monduli hapa. Yellow.
Basi poa ndugu yangu.
Yellow.
Utawasalimia Monduli huko.
Yellow. Sasa unaipost wapi video?
Naenda kuitengeneza.
Unaenda kutengeneza, una edit.
ameiweka sawa.
Wapi?
Kusevu unasevia wapi mkuu?
Huko mbele.
Kusevu.
Ah,
Wewe ukipiga tu hivyo yenyewe itatoka.
Ah, yenyewe inakaa eh. Una memory card.
Eh. Kwa nikuonyeshe hii nyingine.
Ah, mkubali kinoma.
Juzi ndaro kawa na ipo na.
Bana, hiyo video sikuiposti ya yule Masai. Niliweka tu tuweka kwenye status, kuna mwanangu mwingine akaweka status. Sasa kwenye kuweka zile status kuna mtu mmoja yupo Australia. Yes, yupo Australia. Alivyoona ile video ikamuumiza sana, akaona da, yani Masai ana love sana lakini ndio hivyo tu, hana simu, anatamani na hivi vitu. Kwa hiyo akajitolea akasema mimi namnunulia simu, yuko Australia, namnunulia simu huyu Masai na yeye aenjoy. Hiyo simu ikanunuliwa, mpaka anavyoongea na wewe simu yenyewe ndio hii hapa. Yes, simu ndio hii hapa imenunuliwa. Tukaambiwa tuje tumletee sasa huyo Masai kwa ajili ya, yani kama tuje tumsurprise bana. Sasa hatujui anapokaa, hatujui anapoishi, ila tunaingia humu ndani kumtafuta humu porini. Nilisikia yani wanaishi humu ndani. Tukimpata inshallah, tukimkosa tutaitunza mpaka atakapopatikana apewe simu yake. Twenzetu mwana. Kuna makazi ya watu kweli huko mwana.
Huko hamna huko.
Eh?
Huko hamna iseni. Hebu tuangalie kule mbele labda. Maana hii pori kabisa.
Kia, kuna watu kama wanaongea.
Eh.
Hapa ni pale uwanjani.
Uwanja wa Mlimani huo. Hapo tusogee mbele hapo zaidi huko. Siona tairi hilo, sasa watoto wanachezea.
Nje yatoka kweli ndugu yangu, sasa tukananiliwa.
Mm.
Huku mbele ni mto huku.
Tutokezea hapo hivi, tutakaa hapa hivi tukasikilize. Vipi hapo?
Unasikia? Kama sehemu wanapitaga tungeona miguu.
Sio makazi.
Eh?
Kumbe ulikuwa na makazi.
Yaani kama hii ingekuwa ni njia sawa, tungeona miguu hapa. Tunaona kama ni majani majani tu.
Namna miguu hapo.
Twende tukatesti hiyo njia hapo. Hebu tujaribu huko. Kuna miguu kweli?
Sema makubaza kina yelo yale yanakaga alama kweli. Yale makubaza kina yelo yanakaga alama kweli.
Wa, sisi tukang'atwa na manyoka huko. Njia.
Yelo.
Tuwaulize hawa.
Suba.
Kama kawa.
Unyama.
Sana.
Shwari.
Uhakika.
Kama kawaida. Inakuwaje?
Ndaro vipi?
Shwari.
Shwari kabisa.
Sasa kuna yule Masai mwenzenu yule namtafuta yule.
Eh. Ile dogo.
Yule ambaye tulipiga naye picha siku ile.
Ulipiga naye picha kwenye simu ndogo?
Yupo?
Yupo eh.
Yuko wapi?
Yuko pale. Nikuite?
Twende basi mtongoze hiyo.
Twende basi ukatuonyeshe. Yule bana, usimwambie sasa
Eh.
Tumwambie kwanza. Sasa ndaro simu ungeweka mfukoni.
kuna mtu amemnunulia simu bana, akasema tu shike wewe.